Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru na leo tupo na episode nyingine very interested. Tupo na gari aina mbili, zote ni kampuni ya Toyota. Huku tuna Toyota Harrier ya mwaka 2005 na huku tuna Toyota KLUGER ya mwaka 2005. Niko mbele yako kukuonesha gari hizi zinafanana kitu gani na gari hizi zinatofautiana kitu gani. Usiache kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube, unaenda kwa jina la Mr. Sabyy. Pia usiache kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram, nao unaenda kwa jina la Mr. Sabyy. Kwa wewe ambaye unahitaji kuagiziwa gari kama hizi au gari yoyote, namba zetu zinapatikana chini kwenye maelezo. Karibu. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo nimekwisha kuambia kwamba tupo na gari mbili zote za kampuni ya Toyota na zote ni za mwaka mmoja ambao ni mwaka 2005. Sasa ndugu mtazamaji, nataka tuanze kukuonesha hizi gari zinafanana vitu gani. Cha kwanza unachotakiwa kujua kwamba Toyota KLUGER na Toyota Harrier ni gari aina moja ambayo ina majina mawili tofauti. Ni gari aina moja kwa maana gani? Ndio niko mbele yako kukuonesha. Lakini kilichotokea ni kwamba waliotengeneza hizi gari, mfumo wa kiufanyaji kazi wa hizi gari wote ni mfumo mmoja, lakini ni gari ambazo zimepewa majina mawili tofauti na zikaingizwa sokoni ili kuweza kuleta competition katika soko lao la uuzaji magari. So tuanze kuangalia kitu kimoja baada ya kitu kingine kutoka kwenye Toyota Harrier na pamoja na Toyota KLUGER. Karibu. Hizi gari zinafanana in many aspect. Sasa tuanze kwenye size ya gari. Ukiangalia gari hii na gari hii katika muonekano wa mbele, kwa maana ya kwamba upana wake wa kutokea kwenye engo hii mpaka engo hii, na ukaangalia gari ile pale upana wake wa kutokea mwanzo mpaka mwisho, huu upana wa mbele wote unafanana. Hilo ni la kwanza. Na sio hilo tu, ukija kuangalia height au urefu wa kutokea chini hapa kwenye ground mpaka kimo chake cha juu upande wa Toyota Harrier na ukaangalia upande wa Toyota KLUGER, zote ziko sawa. Lakini sio hapo tu, ukija kuangalia urefu wa kutokea mbele wa hii gari mpaka nyuma, mpaka huku nyuma, ukija kuangalia urefu wa hii gari hapa mpaka nyuma, na ukaja ukaangalia upande wa KLUGER kutokea hapa mwanzo mpaka kule nyuma, zote zinalingana urefu. Kwa hiyo kitaalamu tunaita CBM. Kwa hizi ni gari ambazo zinafanana kwenye upande wa CBM. Kwa hiyo bodi lake linaendana. Hiyo ni ufanano wa kwanza wa Toyota KLUGER pamoja na Toyota Harrier. Ufanano mwingine wa Toyota KLUGER pamoja na Toyota Harrier, cha kwanza zote zina supporting mirror kama ambavyo unaweza ukaona hiki kioo cha hapa ambacho kinamsaidia dereva, kwa sababu hii ni gari kubwa, kwa hiki kinamsaidia kupata vision ya kuangalia hili tairi la upande wa huku, kwa sababu akiwa ndani dereva hawezi kuona. Na hiki kitu huwa kipo kwenye gari kubwa tu, huwa kipo katika gari ndogo. Huo ni ufanano mwingine. Lakini tuje kwenye size ya matairi. Hapa tuna Toyota Harrier, hapa tuna Toyota KLUGER. Hizi zote kwanza ni original wheel zake ambazo zimekuja nazo kutoka kiwandani, sawa? Hata ukiziangalia zinafanana, lakini zote ni inchi 17. Kwa hiyo huu ni ufanano mwingine. Kwa hiyo unaweza ukatoa tairi ya huku ukaweka huku, unaweza ukatoa tairi ya huku ukaweka huku. Na ufanano huu haujaishia tu hapo. Hata ukija kuangalia hizi shock up zake, shock up iliyokaa hapa kwenye Harrier na ndio shock up hiyo hiyo ambayo imekaa hapa kwenye upande wa Toyota KLUGER. Huu ni ufanano mwingine ambao upo katika hizi gari. Ndio maana tunajaribu kukwambia ni gari zinazofanana kwenye kila kitu kwa asilimia 75. Ndugu mtazamaji, hizi ni injini. Hii ni injini ya Toyota Harrier. So unaweza ukaona muonekano tu wa hapa, tusiingie kwa ndani sana, jinsi unavyoonekana mpangilio wake kwamba isilinda iko hapa, sijui hizi compaction zingine jinsi zilivyo, upande wa betri nini. Kwa hiyo utakavyo tu angalia hii, alafu angalia hizo picha zingine ambazo zinazozunguka ambayo ni engine pia ya Toyota KLUGER. Kwa hiyo huu ni ufanano tu mwingine ambao unaweza ukauona kwa macho kabla hatujaja kuingia kwenye upande wa ufanyaji kazi.
Kwa hiyo upande wa engine hizi zote zina engine ambayo ni sawa, ambayo ni cc 2490, hii pamoja na hiyo nyingine kule. Kwa hiyo ulaji wake wa mafuta pia upo sawa kwa modeli hizi hapa. Ndugu mtazamaji, huu ni muonekano wa gari zetu kwa nyuma. Tofauti kidogo ambayo inaweza ikawepo hapa ni kwamba upande wa Toyota Harrier hii ina kama engo hivi, ina kama engo, lakini upande wa Toyota KLUGER imekaa kama box fulani hivi. Ndio unaweza kana ni utofauti wa muonekano wa nyuma, lakini zote zinakuja na hii spoiler ya nyuma kama unavyoweza kuiona. Sasa nataka nikuoneshe upande wa buti ambavyo buti zake zinafanana kimuonekano pamoja na mambo mengine. Hii ni buti ya Harrier kama ambavyo unaweza ukaiona, ina nafasi tu kubwa, lakini ni buti ambayo inakuja kwanza ina taa ndani, lakini sio taa tu, ina sehemu za kutolea AC upande wa buti ambazo ziko mbili, ziko hapa pamoja na pale, na kwenye Toyota KLUGER pia hizi sehemu zipo. Lakini sio hicho tu, pia hapa kwenye Harrier kuna hiki kidude ambacho hiki ni kwa ajili ya kuzuia labda umeweka vitu vyako hapa, kwa hiki ni kama kwa ajili ya kuprotect, lakini ni chepesi, uweze kuweka kitu kwa juu. Lakini hiki ni kitu ambacho kipo katika buti ya Toyota Harrier, kwa kinasogea, unaweza ukakivuta mbele ukakirudisha nyuma. Lakini sio hivyo tu, hata ukija huku pia kidude hicho kipo, unaweza tukakiweka kama hivi ili hata mtazamaji unakuwa unaelewa tunachokuelezea ni nini. Hapa tumekwisha kukiweka, so hiki nacho pia unaweza ukakivuta ukaloki kama hivi, unaweza ukaona, lakini pia unaweza ukaki unlock kinakaa. Lakini pia kwenye Toyota KLUGER huku upande wa nyuma huwa kuna mikanda. Hii mikanda ipo kwa sababu hizi gari baadhi ya Toyota KLUGER huwa zina siti 7. Kwa hiyo kwenye upande wa utofauti Harrier huwa haiji na siti 7, ila Toyota KLUGER huwa inakuja na siti 7. Ndio maana unaweza ukakuta Toyota KLUGER ina mikanda nyuma na pia unaweza ukakuta ina siti. Kwa bahati mbaya hii haina siti. Lakini ni kwa sababu gani Toyota KLUGER inakuwa na siti 7? Ni kutokana na jinsi hii imekaa kama boksi kwa nyuma, lakini ile pale imebendi. Kwa hiyo hii ina nafasi, hata siti ikikaa hapa mtu anaweza akakaa ndani comfortable, tofauti na Toyota Harrier. Ndio maana Toyota KLUGER huwa zinakuwa zina siti 7. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaadi mwenyewe siti zako, lakini kule ni changamoto. Huo ni utofauti wa hapo. Ndugu mtazamaji, baada ya kukuonesha ufanano pamoja na muonekano wa nje wa hizi gari, sasa tunataka tukuoneshe utofauti wake. Utofauti wa hizi gari unapatikana zaidi ndani. Kwa hiyo nitaingia ndani kwenye Toyota KLUGER yetu ili tuweze kuonesha baadhi ya vitu ambavyo vinatofautiana kwenye hizi gari. Ndugu mtazamaji, hapa ni ndani katika Toyota KLUGER. Kama unavyoweza kuona muonekano wa dashboard ya Toyota KLUGER, huu ndio muonekano wake, na muonekano wake una utofauti kidogo na upande wa Toyota Harrier, japokuwa pia una ufanano. Kwa mfano ukiangalia hizi gear lever yake zote zimekaa katika mtindo huu. Kwa hiyo hata ukiangalia ya Toyota Harrier pia nayo imekaa katika mtindo huu, lakini muonekano wa dashboard unavyoonekana unatofautiana kidogo, japokuwa sio sana. Lakini pia ukija kuangalia hizi ni gari ambazo zote zina viwiko kwa ajili ya kuwekea mikono kwa ajili ya dereva. Toyota KLUGER zipo hizi na kwenye Toyota Harrier pia hizi unazipata. Kwa huu hapa ni ufanano. Lakini pia hizi gari zote zinakuja zina sehemu ya kuwekea vikombe hapa mbele ambazo zinakuwa ziko mbili. Kwenye Toyota KLUGER zipo na kwenye Toyota Harrier pia zipo. Lakini pia sio hivyo tu, kwenye ufanano mwingine wa ndani, hizi gari zote zimekuja na sehemu ya kuweka vitu vyako ambayo unaweza ukaifungua, ambayo unaweza ukaibonyeza kama hivi. Ikiwa imefunga, unaweza ukabonyeza kama hivi ikafunguka na ukarudishia hivi, na hii unafunga. Lakini pia kwa hapa, hii ina sehemu pia hapa ambayo unaweza ukaweka vitu vidogo vidogo, au hiki unaweza ukakitoa sehemu ikawa kubwa zaidi.
Huu ni upande wa ufanano. Lakini pia ni gari ambazo zote zinakuja zina siti ambazo zinaendana kama ambavyo unaweza ukaangalia. Lakini pia kwenye utofauti mwingine ni kwamba kwenye Toyota KLUGER upande wa milango ya nyuma huwa inakuja na sehemu kwa ajili ya kuwekea vikombe au vinywaji, kitu ambacho kwenye Toyota HARRIER huwa haina. Kwa hiyo KLUGER huwa inakuja na sehemu ya kuwekea vikombe ambazo zinakuwaga ni mbili au glasi au chupa, lakini Toyota HARRIER inakuwa haina. Lakini pia KLUGER huwa inakuja ina spika nyingi zaidi. Kwa mfano kama hii ukiangalia upande wa dereva kuna spika mbili, kuna spika kubwa hapa na kuna tweeter iko hapa. Lakini HARRIER huwa inakuja haina spika hii ndogo ya hapa, inakuta ina spika kubwa tu ya hapa. Lakini pia HARRIER unaweza ukaikuta ina spika upande wa dashboard, ambazo spika za HARRIER huwa zinakaa upande wa dashboard kama huku.